Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nawaletea makala kuhusu umuhimu wa kitunguu maji. Kitunguu maji ni aina ya mboga yenye harufu kali inayochangamsha mwili. Pia kitunguu maji ni kiungo ambacho kina virutubisho katika vyakula na kuvifanya viwe na ladha nzuri. Na nchi mashuhuri na maarufu inayolima kiungo hiki ni nchi ya Misri ipatikanayo katika bara la Afrika ukanda wa kaskazini na kuvisambaza zaidi kote duniani. Na nchini Tanzania kinalimwa zaidi katika mikoa ya Morogoro, Iringa, Arusha na mikoa mingine ambayo ina rutuba nzuri ya kustawisha kiungo hiki. Kiungo hiki kimekuwa kikitibu na kuponya maradhi mbalimbali kutokana na kuwa na salifa ambayo ni nzuri hasa kwenye ini, husaidia kuponya kansa kwenye utumbo na kinywa kutokana na kuwa na virutubisho vingi vya vitamini C. Kitunguu maji kina kazi nyingi katika mwili wa mwanadamu, kwani hutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo kikohozi, vidonda vya tumbo na mifupa, ngozi, koo, figo, tumbo na kibofu cha mkojo na kufungua hamu ya kula. Na pia hutia kiu na kulainisha tumboni. Pia kitunguu maji kina chanzo cha madini mengi ambayo yanapatikana katika kiungo hiki ambayo yana umuhimu mkubwa katika mwili wa mwanadamu. Licha ya kuwa na umuhimu, pia huimarisha afya ya moyo, huzuia kansa, hukinga mwili dhidi ya vidonda vya tumbo, huongeza joto katika mwili wa mwanadamu na huzuia vimelea vya magonjwa mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Faida za kitunguu maji katika mwili wa binadamu ni pamoja na kuupa mwili nishati, kuongeza nguvu, huimarisha misuli ya mwili, huongeza hamu ya kula, hulainisha tumbo na kuondoa tatizo la kukosa choo. Kitunguu maji kinaweza kutengenezwa juisi kwa kukatakata na kukisaga kwa blender kwa kuchanganya na maji ya kunywa. Na vitunguu maji vina kemikali aina ya chromium ambayo husaidia kudhibiti sukari katika damu. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, usahau kusubscribe ili tu uwe wa kwanza kujipatia habari mbalimbali Tanzania na dunia kwa ujumla. Asante.